Kila ifikapo tarehe 12 ya mwezi wa 8, dunia nzima huadhimisha siku ya kimataifa ya vijana, na kauli mbiu ya mwaka huu ni ushirikishwaji wa vijana utekelezwe kidunia, ikiwa na lengo la kuhakikisha vijana wanahamasishwa ama kushirikishwa katika masuala mbalimbali ya kijamii na hata kufanya maamuzi yatakayoweza kuleta maendeleo. Na katika sera ya kimataifa inatambua kijana kuanzia umri wa miaka 15 hadi 25, lakini kwa upande wa nchi ya Tanzania kijana ni kuanzia umri wa miaka 15 hadi 35. Na katika kuadhimisha siku hii ya vijana, taasisi ya Baba Watoto wameshirikiana na vijana zaidi ya 100 wanaoishi katika mazingira magumu pamoja na wadau mbalimbali ili kuweza kuwaelimisha vijana katika siku hii. Na hapa mkurugenzi wa miradi wa Baba Watoto anaanza kwa kueleza dhumuni lao la kuamua kushirikiana na vijana katika siku hii na namna wanavyowasaidia vijana hao.
Sisi kama Baba Watoto ni wadau wanaoshughulika na program za vijana. Kwa hiyo kama Baba Watoto tunaungana na Jumuiya ya Umoja wa Mataifa kusherehekea siku ya vijana kwa sababu ni siku ambayo tunaungana wote wale ambao ni wadau wanaoshughulika na vijana kuhakikisha kwamba tunasherehekea siku hii ili kupaza sauti za vijana au kupaza sauti kwa niaba ya vijana kwenye swala zima la maendeleo yao na haki zao kidunia, lakini pia katika taifa letu. Kimsingi ukiangalia malengo endelevu ya dunia, yani Sustainable Development Goals, lakini pia ukiangalia sera yetu ya vijana ya taifa ya mwaka 2007, vyote vinasisitiza swala zima la kila kijana kufikiwa na maendeleo na kuweza kuwezeshwa katika fursa zile ambazo zitawezesha yeye aweze kutimiza ndoto zake. Kwa hiyo sisi kama shirika la Baba Watoto Organization, ambapo walengwa wetu wakuu ni watoto na vijana. Kwenye eneo la vijana tunafanya kazi katika kuhakikisha vijana wote wa Kitanzania ambao tunawafikia wanafikiwa na fursa zao muhimu ili waweze kutimiza ndoto zao, lakini pia haki zao ziweze kuzingatiwa.
Aidha, afisa vijana kutoka manispaa ya Ilala, Sapientia Masaga, katika maadhimisho hayo ameeleza mikakati yao kama manispaa kwa vijana ili kuhakikisha wanatimiza malengo ya kauli mbiu.
Jina langu naitwa Sapientia Masaga, ni afisa vijana manispaa ya Ilala. Ukiangalia miaka miwili iliyopita au mitatu iliyopita, uelewa wa vijana unazidi kuwa juu, kwa sababu kila mwaka wa maadhimisho huwa tuna kauli mbiu tofauti tofauti. Kuna mikakati mbalimbali ambayo tumejiwekea kama serikali au kama manispaa ya Ilala katika kuendeleza vijana. Kwanza kuna uwezeshwaji. Jambo moja kubwa ambalo lipo kwa ajili ya vijana ni kuwawezesha kiuchumi. Kikubwa kabisa kuwawezesha kiuchumi kupitia mifuko mbalimbali tulionayo ya kutoa mikopo kwa vijana, na pili kutoa elimu mbalimbali inayohusiana na vijana.
Kwa upande wao, vijana waliohudhuria maadhimisho hayo wameeleza wanaonaje ushiriki wa vijana katika masuala ya kijamii na namna mafunzo haya wanayopatiwa yatawasaidia.
Kwa majina naitwa Amina Omari, natokea Mburahati, kituo cha Baba Watoto. Ni mwanafunzi wa pale, najifundisha ushonaji. Ushirikishwaji wa vijana mimi nauona uko kwa sasa hivi, kwa kipindi hiki naona uko vizuri, kwa sababu kuna fursa nyingi na kuna vitu vingi ambavyo vinatolewa na serikali kwa ajili ya vijana, ila sisi wenyewe vijana hatujitoi, hatujishuhuri, yani hatutafuti zile fursa ambazo zilizotolewa, kwa sababu zinatolewa kuanzia ngazi ya serikali za mitaa. Kwa sisi kwenda kufuata vile vitu, yani labda kuna kitu fulani kinaendelea, sisi wenyewe tunakuwa tunajiweka nyuma. Pia kitu kingine ambacho kinatufanya sisi vijana mpaka tushindwe kupata hizo fursa ambazo zilizokuwa katika jamii, kingine sisi wenyewe vijana hatujiamini. Kwanza kabisa hatujiamini, na pia tunajiweka katika muonekano wa tofauti.
Kwa majina naitwa Hamisi Asmani Juma, natokea Temeke. Vijana tushirikishwe sasa katika mambo ya kiserikali, kwa sababu vijana sisi wenyewe tuna mionekano yetu. Tukiwa mtaani tunaonekana kama sio, tunadharaulika, ni kama wavuta bangi, wala madawa ya kulevya.
Mariam Msemo, Mlimani TV, elimu kwanza.